Unajua sasa hivi kila mtu ukisimama tu, yani takwimu za Manyara imekuwa kama bango. Yaani ukisema wewe ni mtu unatoka Manyara kwenye unaenda kwenye ukatili tu, si ndio? Kwamba tayari tuna ni kama identity yetu Manyara, ukatili ni kama identity, kama ubao wetu, tunasomeka hivyo. Lakini ndugu zangu, mimi nimefikiria sana, na ukijaribu kuangalia kila mmoja, hebu yani wewe tu tulia tu, jitafakarishe mwenyewe, ni nini kinachotukwamisha na nini, kwa nini takwimu zetu zinazidi kuwa juu na ni wapi tunakwama? Mimi kwa tafakari yangu fupi, tunaweza tukashauriana, lakini kwa eneo langu la kiadvocacy na ushawishi, nilichoona kwamba sehemu kubwa ni kwamba tunatumia approach ya yani kama vile ile participatory approach hatuitumii. Eneo hili la ukatili ni kama sasa viongozi na watumishi kama sasa hivi kila afisa ustawi ameichukulia kwamba ndio eneo lake, yaani ukatili ndio wa kwake. Kumbe ukatili sio mali yako, ukatili ni wa wote, ni wa jamii, si ndio? Kwa hiyo hatushirikishi jamii, hatushirikishi hata pale kwenye ofisi tu ya mkoa ya wilaya ukifika, ukishauliza swala la ukatili, mtafutie afisa ustawi. Kama vile sasa watu wengine haiwahusu.
Mara nyingi watendaji wa kata wamekuwa wakipata taarifa nyingi sana za masuala ya ukatili, na yale masuala ya ukatili wao wao kama wao wamekuwa wakiyaamulia wakiwa kama katika nafasi zao za utendaji. Sasa mara nyingi masuala ya ukatili yanakuwa yanapotezewa kwa sababu unapoamua kesi ya mtu wakati unajua kabisa aliyemfanyia ukatili yupo na unafahamu mahali anapokaa, ina maana kwamba kile kitendo cha wewe kumwachilia kama jinsi inavyoonekana katika jamii ni vitu vya kawaida, inaonekana kwamba haya matendo ya ukatili hayana nguvu.
Jambo jingine ambalo nilikuwa natamani nishauri pia, najua wake zetu, dada zetu na wengineo wanaenda kliniki kila mwezi. Mtu ambaye ana mtoto mchanga anaenda kliniki. Pale kwenye eneo la kliniki, wanapoenda kliniki ni vizuri wanapewa elimu ya lishe na masuala mengine ya chanjo na nini, wanaelimishwa. Lakini ni vizuri iwekwe component ndogo ya issue ya ukatili. Wazazi wale waambiwe madhara ya ukatili na mazingira wanayoishi, wawaeleze kwamba mtoto usimweke kwenye mazingira haya ya namna hii ili kumwepusha kufanya nini, kupata kufanyiwa ukatili. Wawakumbushe, ni kukumbushana tu, issue ni kukumbushana.
Kuna wakati mwingine na watoto wenyewe wanakuwa wako wao wenyewe, na wakishaona labda kuna viashiria vyote vya vitendo vya ukatili, hawezi kumtaja mwenzao kwamba fulani anamfanyia moja mbili tatu. Lakini sisi ambao ni wadau sasa wa vitendo hivi vya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, tuendelee kufanya nini? Kuvitembelea hivyo vituo na tuwe na watu wa kuwapa taarifa.
Tuko kwenye mwelekeo sahihi au mpango umetupoteza? Mpango umetuonesha pa kupita au mpango unapita huku, sisi tunapita huku?
Sisi tumeupoteza mpango sasa, maana hauwezi ukatupoteza.
Sisi maana yake inawezekana tunaupoteza mpango. Maana mpango ulikuwepo pale, tulitakiwa kuutekeleza.
Ufuate kuutekeleza.
Kama mpaka sasa hivi kuna issues bado zinaonekana bado hatujazifanya, now we have remained only with one year. Maana yake ni 25 26 mpango na unaisha. Je, tangu tumeanza 21 22 kuna kitu kimebadilika?
Msingi wa mwanadamu wowote ule unaanzia katika toka akiwa tumboni mpaka anapokuwa mtu mzima. Manake tuna wajibu wa kumtunza mtoto kuanzia akiwa tumboni mpaka pale anapoweza kuja kuwa mtu mzima, ili tuwe na kijana bora na mwanamke bora.